Bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika kutoka hapa hapa Thejinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz na kukaribisha kwenye business battle. Leo tuna battle kuhusiana na issue nzima ya Issaazam. Issaazam ni moja kati ya washikaji ambao wamekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii. Amekuwa ni maarufu sana kwa sababu Diamond Platnumz, watu wengi ambao wanakuwa karibu yake na wao pia huwa wanakuwa kama masuperstar fulani. Lakini Issa bwana ana sakata lake ambalo linamtesa kupitia app ya Mange Kimambi baada ya kusema bwana mwamba amechafua hali ya hewa. Sasa hivi naona anapitia wakati mgumu sana. Ukiangalia kila kitu anachoposti watu wanadondoka pale na kuanza kuongea kwamba wewe chakula cha watu, wewe hivi. Yani komenti zake nyingi sana zimekuwa zikienda tofauti na vile ambavyo mwanzo watu walikuwa wakikomenti wakimsifia mpambanaji na vitu vingine kama hivyo. Unadhani kwamba hichi kitu ambacho anakipitia Issa kinaweza kikamuathiri biashara zake zikashindwa kwenda vizuri, au ndio biashara zake zitazidi kuamka? Kwa sababu watu wengi wanamfuatilia sawa, yani wanamfikiria kuna njia ambazo sio za kujenga zaidi, ni za kuzidi kubomoa, baada tu ya taarifa ya Mange Kimambi kwenye app yake kwamba mshikaji sio mwenzetu tena. Unajua sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana wengi sana kukimbia wanaume na kuhama jinsia na kutamani vitu fulani ambavyo vinakuwa nje ya uwezo wao. Mwisho wa siku wanajikuta kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Na sasa hivi ukizingatia, ukitazama wazazi wengi sana wa kike na wa kiume, ukiangalia maombi yao mengi ni kuombea vijana wao wa kiume ili waweze kusimama kwenye wanaume kama walivyowazaa na kushangilia kwamba nimepata mtoto wa kiume, najivunia kuwa baba wa mtoto wa kiume. Aendelee kuwa hivyo hivyo mpaka pale atapopotea duniani na kuacha kizazi chake kingine tena. Na iwe hivyo, sio kuona kwamba umepata mtoto wa kiume mwisho wa siku inatokea balaa lingine kwamba yule mtoto wa kiume sio wa kiume tena. Wanakuambia siku hizi watoto wa katikati humu town Kinondoni, upo kuna Buguruni, sio wapi, yani wanaume wamebaki wachache sana. Na sio hapo tu, ni sehemu nyingi sana. Yani tunakopi sana maisha ya watu wengine ambayo hayo maisha yanakuja kuumiza vizazi vyetu. Unadhani kwamba wanaume wakizidi kupungua inakuwaje? Kwamba watu watapungua duniani kwa sababu mwanaume ndio ana produce mbegu zile pale kwa mwanamke ili kusudi mwanamke aweze kuzaa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mwanamke ndio kiwanda chenyewe pale panapotengenezewa mtoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna wimbi zito sana la watoto kubadilika, washikaji kupenda kitonga, mwisho wa siku wanajikuta maisha yamebadilika. Wewe unaongeleaje kuhusiana na hili swala? Pia wazazi wanatakiwa wafanyaje? Unadhani ni mchongo mzima wa watoto wa kiume kubadilika, kujikuta wanakuwa wanaopenda wanamke zaidi kuliko wanaume? Unadhani ni sababu ya maisha au ni kitu gani? Au malezi? Kuna sehemu wazazi wanakuwa wanakosea mpaka inatokea kitu kama hicho. Bana, nataka kuona comment yako hapo chini. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Nitafurahi sana ukiniandikia comment yako hapo chini na kusubscribe account yetu ya YouTube. Lakini hii ni platform ambayo imejikita kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali, ikiwemo changamoto kubwa ya soko. Tunafanya utatuzi kwa wajasiriamali, kwa watu wote ambao hawana uwezo wa kuajiri watu wa masoko. Sisi tutasimama pale ili kusudi tuweze kuwatafutia masoko, na pia tunajihusisha na utengenezaji wa matangazo mbalimbali yakiwemo matangazo ya sauti. Bana, namba yangu ya simu ni 0653283890. Hola.